Kwa maisha ya Idris Sultan, neno utani linaweza likawa ni jina lake la kati, kwa sababu ndivyo ambavyo amezoeleka, na wakati mwingine utani humuingiza matatani, kama hivi karibuni ambapo alijikuta matatani baada ya kuweka kusema utani ambao haukuwa mzuri. Wajua alichokifanya siku ya Ijumaa, alimtania Zari The Bosslady kwa kuweka, hii ni conversation ambayo sijui kama ni real ama kuna watu tu walitengeneza, lakini screenshot inaonyesha conversation ya jamaa pamoja na ex wake ambaye amezaa naye mtoto. Yani huyu jamaa ana chat na ex wake ambaye huyo ex yupo na mtoto wao, lakini wamekwisha achana, alafu amemsave my ex. Hii ni conversation ya WhatsApp. Alafu kuna hiyo jamaa akamuuliza hey, akamuuliza huyo ex wake, alafu akasema hey Sesa, long time. Alafu jamaa akamwambia sure, how are you and my kid, kwamba ukoje pamoja na mtoto wangu. Huyu msichana akasema, ama mwanamke akasema oh, we are doing fine, she misses you Bambi, kwamba tuko sawa, anaku miss ni muda mrefu, kitu kama hicho. Always asking me where is daddy, kwamba kila siku huyu mtoto anamuuliza mamae baba yuko wapi? Yes, unajua tena watoto. Alafu jamaa akajibu I know, akaweka emoji ya kama kuumia hivi eh. Can you please send me her pic Mulabeko, kwamba unaweza ukanitumia tafadhali picha yake, picha ya mtoto, kwa sababu amemiss, anataka amuone. Alafu huyo ex wake sasa akatuma picha hii ya huyo mtoto wake, lakini huyu mwanamke yani hiyo picha inamuonesha yeye zaidi, alafu kule nyuma kaacha kila alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na hapa akamwandikia sasa hii katika hii picha akasema you remember those pink shoes you bought her. Sasa ukiangalia hivyo viatu vya pink vya mtoto vinaonekana kwa mbali sana, lakini waona hii picha kile kinachoonekana zaidi ni kitu gani? Alafu huyu jamaa akawa amesema can I see you tomorrow, kwamba tunaweza kuonana kesho. Sasa hii ni picha ambayo Idris Sultan ameiweka kwenye Instagram, alafu akasema michezo ya Zari na kuweka emoji za kucheka. Alichomaanisha Idris Sultan ni kwamba hiki alichokifanya huyu mwanamke katika hii picha ndicho ambacho Zari ukifanya pale ambapo Diamond akihitaji picha za wanaye, kwamba hutuma picha akiwa na watoto wake, lakini anatafuta picha nzuri ambayo itamvutia Diamond. Na Zari akawa amecomment hapa kwa kuweka emoji za kucheka, akasema uliza Baba T, I am a corporate baby mama, kwamba corporate ni wale watu ambao wako kiofisi, watu wanaofanya kazi zao ofisini. Kwa hiyo yeye Zari ni baby mama wa corporate, baby mama wa ofisini, ndicho alichomaanisha. Alafu Idris Sultan akawa amemjibu hapa haha ala, na kuweka hizo emoji za kucheka. Amejitofautisha kidogo kwamba yeye sio kwamba hufanya hivi kumchanganya zaidi Diamond Platnumz ili arudishe majeshi kwake. Hiki kimekuja kutokana na kile ambacho kinaongelewa sasa hivi. Diamond Platnumz yuko karibu sana na Zari sasa hivi, kama ambavyo umesikia katika story iliyopita, aliulizwa vipi bwana, kuna tetesi Zari anaweza kuja Tanzania kwenye show ya Zuchu Jumamosi hii, na Diamond hakusema ndio ama hapana, akasema tu subiri, you never know itakuwaje. Unajua tena kutengeneza suspense, kutengeneza excitement kwa watu wengi ili watu waweze kuwa na matarajio makubwa katika hiyo Jumamosi ambapo Zuchu atakuwa na event pale Mlimani City. Umeonaje utani wa Idris Sultan na kile ambacho Zari aliweza kujibu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.